Na kwenye DADAZ Alhamis leo tunaita Relationship Thursday hapa. Siku yako imeanzaje? Umekuwa na siku umeanza vizuri au imeanza umevurugika? Lakini haina shaka kwa sababu I'm sure itaisha vizuri, na sasa hivi unatuangalia kupitia EastAfricaTV, so kabisa 100% siku yako itaenda vizuri tu kwa sababu ya vitu vingi ambavyo tumekuandalia kuanza siku yako leo kwenye DADAZ Relationship Thursday. Leo tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano ya kimapenzi. Mimi naitwa Boke, niko na Najma pamoja na Mayeye.
Mm.
Hello.
Hello.
How is everybody in here?
Wazima kabisa ndugu zangu, dada zangu.
Wazima kabisa ndugu yangu.
Wazima kabisa. Si unaona sura zilivyonona? Sura zinaonekana za furaha, sura zinaonekana za pesa.
Tumeshiba, tunajisikia vizuri, tuna hela.
Sura za pesa eh.
Sasa je, baadaye
Naomba hizo pesa ese. Basi leo tunauliza DADAZ. Kwa hiyo kama unatuangalia sasa hivi, kama una tatizo lolote au swali lolote ambalo linahusu mapenzi, unaweza kututumia kwenye facebook.com/eatv.tv au kwenye akaunti yetu ya Instagram @dadaztvshow. Tuambie, tutakuwa na mwanasaikolojia hapa ambaye atakuwa anajibu maswali yenu kama ambavyo unajua Uliza DADAZ ilivyo. Kama hufahamu, Uliza DADAZ ni mtu yoyote ambaye anatuangalia akiwa na swali lolote anatuma. Inategemea na theme ya siku hiyo. So leo ni Relationship Thursday, kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi, tatizo lolote kuhusiana na mahusiano yako ya kimapenzi au ndugu yako, rafiki yako, haijalishi, tutumie kupitia DADAZ TV Show Instagram hiyo DM au facebook.com/eatv.tv. Tuambie tatizo lako, tutakujibu vizuri kabisa. Na aim ya Uliza DADAZ ni kuweza kuconnect na nyinyi watazamaji wetu ambao mnakuwa na matatizo mbalimbali kama haya. Tunajaribu kuona jinsi gani tunaweza tukawapa ushauri kutokana na matatizo ambayo mko nayo. Lakini soga kama kawaida iko pale pale na ndio ambayo tunarudi nayo. Sasa kama kawaida trending topic ndio huwa inakuwa ya kwanza kwenye soga. Na kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa nikiona video mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend zinaonyesha, na sitaenda in details hizi video zinaonyesha ni nini, lakini ni kwamba kuna kiongozi ambaye walikuwa wanamuonyesha anaongea na watu, lakini alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiingereza. Ni kiongozi wa hapa lakini anaongea kwa lugha ya Kiingereza. Na huyu ni kiongozi mwenye kwenye ranki ya juu sana. Kwa hiyo lakini Kiingereza chake alichokuwa anaongea kwa watu wa kwenye mitandao walikuwa wanasema kwamba Kiingereza hakiko vizuri sana, na ukizingatia kwamba huyu ni kiongozi ambaye ana elimu ya juu sana, lakini mbona Kiingereza hakiko vizuri? Kwa sababu tu wameona Kiingereza hakiko vizuri. Kwa hiyo huyu uliza, jamani, Kiingereza, kuongea Kiingereza fasaha ndo kunaonyesha usomi wa mtu.
Jamani, kwani alikuwa anaongea na wananchi au? Mimi nataka nijue kwanza.
Hapana, alikuwa anaongea na watu wa taifa lingine, sawa? Yaani ni kiongozi ambaye alikuwa anatoa maelekezo kwa watu ambao wamepewa kazi, lakini wa taifa lingine
Okay.
lingine
Kwa hiyo akawa anatumia lugha yao sasa Kiingereza.
hawajui Kiswahili. Kwa hiyo akawa anatumia lugha ya Kiingereza kuwaelezea. Unaona? Kwa sasa watu kwenye mitandao ndio wakawa wanasema kwamba inakuwaje kiongozi hawezi kuongea Kiingereza vizuri yani.
kwa Kiingereza fasaha
Lakini mimi nilivyomsikiliza alivyokuwa anaongea Kiingereza chake, mimi nilikuwa naona, mimi nilikuwa namuelewa kabisa, mbona Kiingereza kizuri tu alikuwa anaongea kizuri.
kizuri.
Ila ni kwa sababu Kiingereza alichokuwa anaongea kilikuwa na lafudhi ya kwetu.
Ya kwetu hapo hapo.
Yaani sio yani Kiingereza, unajua kile Kiingereza ambacho
Ni sawa na Msukuma akiongea Kiswahili, unajua kabisa huyu ni Msukuma japo kaongea
yes.
Wewe mimi
Kiswahili.
Lakini Kiingereza kile mimi nilikuwa na mimi
naongea Kiswahili.
Ila si
nimemuelewa kabisa.
Mimi binafsi sioni kama hilo ni tatizo au kusema kwamba ndo labda hana elimu vizuri ama ndo inampima kiwango cha elimu yake. Ila kwanza watu wajue kitu kimoja. Kiingereza ni lugha ya pili kutoka lugha yetu. Kwa hiyo ni sawasawa na kwenye nchi zingine wanapochukulia Kiswahili ni kama lugha ya kujifunza. Unapomsikia mzungu anaongea Kiswahili kuelekeza Watanzania, wewe utasema kwamba yule pale lugha elimu yake haiko vizuri.
Lakini sasa Kiingereza unajua ni lugha ya kimataifa.
Ni kweli, lakini sio kwamba ndo mtu uijue pase. Ujue kwa level ambayo unaweza kuiongea wewe. For a good example, mimi sijui ila sijisifii. Mimi sijawahi kujifunza Kiingereza eti ile darasani kabisa. Nilikuja kuingia darasani tayari nakijua vizuri sana. Sijui kwa sababu pia mazingira niliyokuwa. Alafu pia kuna muda nikiwa na watu wangu kama hivi tunapiga story nini na kinyoosha.
Ila ukiniambia nifanye presentation, kuna muda kinagoma. Na sioni shaka wala aibu wala kuona kwamba eti labda siko vizuri au la, hapana. Kiswahili tu, turudi kwenye Kiswahili. Kwanza sisi wenyewe hatuongei Kiswahili fasaha. Lugha sasa hivi tuna lugha nyingi za kiuni, Kiswahili sasa hivi kimefanywa fanywa mixture yani hapo. Kwanza sasa hivi mtu hawezi kuongea Kiswahili fluent, lazima mix na English kidogo.
Na Kiingereza kweli.
Kwa hiyo wewe usikimbilie kuangalia tu kujaji mtu kwa lugha za watu. Turudi kwenye lugha ya kwetu. Wewe ya kwetu unainyoosha mpaka ukajaji ya lugha ya watu.
Kuna mtumiaji mmoja wa Twitter nimesoma katika hii discussion ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuongea Kiingereza, akawa anasema kwamba haiwezekani. Yaani kwa elimu yetu ya Kitanzania unafundishwa Kiingereza miaka 10 darasani huko unafundishwa 10 zaidi ya 10 na ukitoka ukienda chuo napo ni Kiingereza tu. Sasa huyu mtu kama hajui Kiingereza alikuwa anafaulu vipi kama sio alikuwa anakariri tu?
Ndio, anakariri.
Hebu mtokee hapa, hapana, lazima ujue Kiingereza. Unaona? Kwa hiyo debate jana ilikuwa kubwa sana.
Na watu wanajua ukiongea Kiingereza ndo
Kuna umuhimu wa kujua lugha, afu unajua kuna umuhimu wa kujua lugha zote kwa ufasaha. Uweze kuwa unaongea beautiful English imekaa vizuri kabisa, alafu kuja kwenye Kiswahili chako mpaka maneno mengine unamwambia ile neno la Kiswahili linasemaje, wewe mwenyewe hujui lugha yenu kweli Tanzania. Sasa wewe utaweza kumwambia nini mzungu?
Kiswahili ni kigumu sana, Najma. Naomba
Eh,
Kiswahili ni
unijibu.
wanasema Kiswahili ni
kigumu kweli.
Naomba na
kigumu kuliko Kiingereza.
Hey, kwa hiyo unapojifunza Kiingereza unapambana kujifunza Kiingereza kinyooke, ukajifunza na Kiswahili ni kigumu jamani.
Mae, wewe
Hey.
Kiswahili ni kigumu.
unadhani kwamba kujua Kiingereza ndo kunaonyesha usomi wa mtu? Kuongea Kiingereza vizuri.
Sidhani. Sidhani kwa sababu wapo wasomi, msomi haswa, lakini akiongea Kiingereza sasa, huyu msomi au analingana na mimi tu elimu. Ujue ile tuseme ni kipaji pia. Kuna wapo ambao wamejifunza Kiingereza miaka nenda rudi na hawajaelewa, na wapo ambao wasomi hawajui kuongea Kiingereza vizuri, lakini yupo ambao sio msomi anaongea tu Kiingereza vizuri na unamuelewa. Kwa hiyo kuongea Kiingereza sio usomi, sio kusema ndo mtu umesoma, kwa sababu siku hizi hata mtu akiishia tu form 6 kafeli huko hata chuo hajaenda, anajidai anatandika Kiingereza, akutane sasa na Mai ambaye hajui sana, anataka kumuonyesha anataka kumuonyesha kwamba anajua. Kwa hiyo mimi naona hii ya kusema eti msomi, yani ukitaka kumjua mtu msomi aongee Kiingereza fasaha ndio ujue msomi. Wapo ambao sio wasomi na wanaongea Kiingereza fasaha wanaeleweka. Na Kiingereza ni lugha tu ambayo mtu unaweza ukajifunza ukaielewa, sio mpaka uende vioni huko sijui vioni sijui wapi. Kwa hiyo mimi naona hivyo, sio kuongea Kiingereza fasaha ndio usomi, inategemea tu umejifunza vipi.
Yes. Mimi nadhani kwamba sijui imetoka wapi hii ya kwamba mtu ambaye anajua Kiingereza kuongea ndo ambaye amesoma au ndo ambaye labda ana privileges za hapa na pale.
Amesoma.
Hapana. Ni Kiingereza ndiyo ni lugha ya kimataifa, lugha ya biashara, hiyo ndo medium communication Kiingereza, sawa. Lakini ukishajua kucommunicate vile vitu muhimu vya Kiingereza vya kucommunicate inatosha.
Inatosha.
Sio lazima mpaka ujue ile grammar yenyewe, yani yenyewe kama wewe sijui ndo nini.
Kama umezaliwa nayo yani.
Hapana. Unaona sisi wa Tanzania tuna tatizo hili hapa la mtu ukiona ameongea Kiingereza afu akakosea kitu tunaanza kuchekana.
Yaani jamani,
Yaani tunachekana, tunachekana, kakosea pale sijui nini,
Hiyo
huyu anayecheka mwenyewe ajui.
kakosea kuongea, kakosea kuandika. Yaani tunachekana sana, na wakati mbona kuna wengine hata ni wazungu pia kuna lugha ambayo Kiingereza iko iko hawakijui wenyewe, nao wanaongea broken vile vile, lakini wamejifunza vile vitu muhimu vya kuwasiliana.
Yes.
Kuna Wafaransa kwanza wako very proud na lugha yao, hata Kiingereza hawajui vizuri wengine kabisa, wako proud na lugha zao.
Yeah.
Sasa kwa nini sisi tunachekana pale ambapo tunashindwa kuongea Kiingereza fasaha? Mtu kakosea tu kigrama hapa na pale, kaongea hiki, kasema baadaye kusema this, kasema this, basi mtu atamcheka, atamcheka.
anaonekana mjinga.
Wewe kwani hujaelewa mimi nimesema hapo ni this? Au ndo unataka niseme kabisa this? Nikisema this unaanza kunicheka, umeelewa? Au nikisema kitu ambacho labda sija pronunciation yangu iko tofauti na vile ambavyo inatakiwa kuwa pronounced, unanicheka. Sikatai, na mimi ni mmojawapo wa kucheka watu wakikosea pronunciation. Ni mmoja wapo mzuri sana, nitakucheka mpaka basi. Juzi tu nilikuwa kuna mtu alikuwa anasema, kuna neno alikuwa anasema, nikamwambia mrudie tena, mrudie tena, kwa sababu alikuwa amekosea. Baadaye nikamcheka alafu nikamrekebisha. So I'm one of them ambao wanaochekaga watu wakikosea kuongea Kiingereza.
Lakini uzuri unamrekebisha.
Lakini yes, lakini si haimaanishi kwamba namdharau mtu ambaye hajui kuongea Kiingereza, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya mambo makubwa sana na hata hiyo grammar ya Kiingereza vizuri hawaifahamu vizuri, na hata kama akiongea sentensi kabisa grammatically unaona kabisa haiko vizuri, lakini huyu mtu ameongea Kitu umekielewa, na huyu mtu anafanya mambo makubwa sana, na huyu mtu ana mafanikio makubwa sana, lakini iko Kiingereza wala sio, na bado hakifahamu, sio ndo ambacho kilimfanyisha yeye aweze kupata mafanikio makubwa sana hivyo. Iko Kiingereza fasaha unachokitaka wewe, kwa sababu hata Kiswahili hatuongei Kiswahili fasaha, umeelewa?
Fasaha kabisa.
Sisi tumezaliwa hapa hapa, lakini kuna maneno ya Kiswahili hatujui
Hatuongei,
Tuyajui.
na kuna maneno ya Kiswahili tunaongea very
hatujui.
Alafu ni Watanzania tu mimi naona ndo tumezidi.
broken. Yes, ndio.
Mtu asipojua Kiingereza sio msomi.
Alafu ukimkuta ukiwa na
Lakini sio Watanzania tu, Wakenya wanatucheka sana sisi, wanatusema hatujui Kiingereza.
mbona wanaongea Kiswahili
Yaani
Mbona na wenyewe wapo ambao
kibaya?
Wakenya wanatusema sana sisi Watanzania hatujui Kiingereza, to a point where mimi nilikutana na Mkenya nikawa naongea naye Kiingereza, akanishangaa akaniambia, wewe hujakaa Tanzania wewe.
hawajui?
Nikamwambia nimekaa Tanzania, nimesoma Tanzania, nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania na wala hata sijawahi kusoma nje, na ndo na naishi Tanzania. Akasema umejuaje kuongea Kiingereza hivi? Kwa sababu najua Watanzania hawajui kuongea Kiingereza. Nikamwambia yo, wewe una information wrong. Watanzania wengi sana wanajua kuongea Kiingereza na tunaongea Kiingereza vizuri tu, lakini ni hiyo kwamba tuna hiyo tabia kama mtu asipoongea Kiingereza fasaha tunachekana.
Tena tunaongea vizuri.
Kwa nini tunachekana?
Alafu tunakimbilia kuangalia vikasoro, alafu ukiangalia sasa the thing is ni heri huyo mwenzako aliyeongea akakosea kuliko wewe ambaye unamcheka hata hujua hujui. Unamcheka nini sasa? Si bora yeye kajaribu. Bora yeye kajaribu.
Du, hatari.
Alafu asikwambie mtu kuongea Kiingereza jamani kunachosha. Yaani kunachosha sana, yaani kichwa chako kinachoka, huku mataya yanachoka, yaani wewe mwili unachoka. I'm telling you, mimi nimekaa sehemu ambayo siwezi kuongea Kiswahili kwa muda mrefu. Kwa hiyo, yani siwezi kuongea Kiswahili kwa sababu unakaa na watu ambao hawajui Kiswahili, au unakaa sehemu ambayo inabidi uongee Kiingereza throughout kila siku.
Kiswahili.
Yaani unachoka, yaani unachoka to a point unashika simu, msibidi nimpigie mtu simu yani niongee Kiswahili.
Tuongee Kiswahili kidogo.
Kwa sababu nimechoka. So wakati mwingine unaongea hadi peke yako Kiswahili kwa sababu umechoka kuongea Kiingereza, kinachosha. Yaani wakati mwingine unajaribu kutengeneza sentensi ya Kiingereza hapo hapo, yani imegoma sasa hiyo sentensi. Unajaribu hapa na inairudisha vipi, naiweka vipi?
Akili zimefika mwisho.
Yaani inachosha kuongea Kiingereza kila siku. I am telling you, kwa mtu ambaye umeshazoea kuongea Kiswahili ndio lugha yako ya communication every day, nyinyi Kiingereza sikwambii mtu. Kwa hiyo eti mtu mnamwambia eti mtu ambaye hapo hapo impromptu inabidi aongee Kiingereza, aanze kucommunicate Kiingereza. Of course lazima kigome gome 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 mpaka kinyooke.
Kila mtu na chake bwana.
Sasa mnamcheka mtu vipi?
Huyo mzungu mwenyewe mwambie aongee Kiswahili uone. Hiyo mambo tu unamfundisha asubuhi mpaka jioni. Kila mtu na chake, ni kujifunza, na ukijifunza unaelewa.
Yes. Yes. Soft Plus wadhamini wakubwa sana wa DADAZ kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye hujui bado Soft Plus inasaidia nini. Inakulinda na bakteria, inakuacha mkavu ukiwa kwenye siku zako za hedhi. Hii ni pedi ambayo tunatumia wadada wote tukiwa siku za hedhi, kwa sababu ndio pedi ambayo inaongoza kwa ubora. Kwa hiyo kama wewe unataka Soft Plus, 0625500700, 0743200500. Tunauliza, kuongea Kiingereza ndo kunaonyesha usomi wa mtu. Kabla sijaenda break hapa, kuna watu ambao wametutumia maoni yao. Tumewauliza kuhusiana na hili swala la kuongea Kiingereza. Unaona, kwa sababu sisi wa Tanzania tuna tatizo la kusemana
Kwa kuchekana.
Sana.
na kuchekana kwenye mtu ambaye anaongea Kiingereza vizuri, na watu yani wamefunguka kama vyote kama vyote kama vyote kama vyote kama vyote. Mr. Everything anasema ulazima upo ili anasema lazima yani mtu ujue Kiingereza kwa sababu ndio lugha ya kimataifa ya kuwasiliana. Yes, tumesema, lakini kuna ulazima, yani ukiongea Kiingereza ndio kunaonyesha usomi wa mtu. Rahma Saidi anasema hapana, kuna wengine wamesoma lakini kuongea ni mtihani, na wengine hawakusoma sana lakini wanaongea vizuri. Anasema tuseme mtu kujua lugha ni kipaji tu kama vipaji vingine. Blessing Hamisa anasema yes, cause mtu aliyosoma lugha vizuri vizuri ataweza kuimudu. Teddy anasema hapana, siku hizi lugha ni ujanja wako tu kuongea. Daniel Mole anasema kwa kizazi cha siku hizi mimi ndio maana hamna msomi wa juu sana asiyejua Kiingereza vizuri, japo sio lugha yetu. Mfano mimi napenda sana Kiingereza cha Boke. Asante. Michael anasema kwamba kwa upande wangu Kiingereza kiongozi ni lazima ajue vizuri, maana wananchi wanamfuata yeye kama ndio yuko sahihi. Sasa anapokosea ni aibu, kiongozi ajue Kiingereza jamani. Tunaenda mapumziko. Maoni yako bado tutumie na wewe. Kuongea Kiingereza fasaha, sio fasaha, kuongea Kiingereza ndio kunaonyesha usomi. Yaani unaonyesha wewe ndio umesoma, yani kuongea Kiingereza. Tunarudi na soga ya pili.